Hakuna aliye kama wewe Yesu. Hakika wewe Yesu unaweza. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunakuabudu, unastahili Jehova. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Hakika wewe Yesu unaweza. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tuna
Asante Yesu. Mekata kuanzia leo, minyororo imekatika, minyororo imekatika, huyu mnyororo wa bibi umekatika, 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 huu mnyororo wa kimizimu umekatika, umekatika kwa jina tunakata, kwa jina tunakata, kwa jina tunakata, kwa jina tunakata ule mnyororo. Sindikiza leo, kesho eti mtu wa watu kanisindikiza sana, unamhurumia. Kajitolea sana, nisindikiza siku zote hizi. Wewe unamhurumia kama nani? Shetani wewe. Shetani mkubwa unamhurumia. Pepo. Unamhurumia pepo. Unamwonea huruma pepo. Mwambie kwa jina la Yesu, watu ungesindikiza miaka 200 hapa hupati mtu. Nataka watu wenye msimamo wa namna hiyo. Kama watu wametoka kwenye madhabahu kweli ya ufalme wa giza, tunapata watu wa namna hiyo hapa. Nataka nikwambie tutakuwa na harusi hapa kama mvua. Haleluya. Tutakuwa na harusi kama mvua hapa. Kwa sababu watu watakuja, wataokoka, watamaanisha, atawaambia kaa kwanza miaka 6 hapa ndipo aoe, atakaa. Haleluya. Sasa kuna mwingine ukimwambia kaa miaka 6 hapa, miaka 6 wewe naondoka. Anaondoka zake. Kwa nini? Alikuja kwa kutaka kuharibu. Kuna watumishi mwingine wa Mungu hapa alikuja, nataka kuwa mchungaji hapa, anambia okay, kama miezi 6 tukutazame. Ah, bana, nataka uondoke. Mimi basi nenda. Nenda. Kwa nini kaja na madhabahu yake? Nataka hiyo madhabahu yake ifanye kazi hapa. Madhabahu ya ufalme wa giza au madhabahu ya kuzimu au madhabahu ya mizimu. Napozungumza kwenye somo la madhabahu lina upana sana, lina upana sana. Ndio maana nazungumza kwa habari ya madhabahu. Bahati nzuri rafiki yangu yuko pale, siku moja nitampa nafasi, atasema kitu kimoja kizuri sana, atatoa ushuhuda mmoja kwa habari ya madhabahu, atashuhudia. Rafiki yangu pale atashuhudia siku moja. Amewahi kukaa na akatumikia madhabahu. Siku moja alikuwa amekuja kuokoka hapa, ameokoka, akashuhudia madhabahu aliyokuwa anaitumikia na ilivyokuwa na nguvu hiyo madhabahu, atashuhudia. Sasa nataka kuzungumza kwenye madhabahu ya Mungu, ndio yenye madhabahu yenye mamlaka na uwezo wa kuvunja madhabahu zote za ufalme wa giza.
Amen.
Unaposikia nguvu ya ufirimaso, unaposikia nguvu ya uchawi, unaposikia nguvu ya uganga, iko madhabahu moja tu ya jina la Yesu. Hiyo ina uwezo wa kuvunja madhabahu zote.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama madhabahu zingine zimejingua vipi, hata kama kulikuwa na vitisho vya hali ya juu, nataka nikwambie hii madhabahu ina uwezo wa kuvunja.
Amen. Amen.
Na hii madhabahu haishindanishwi na madhabahu yoyote. Huwezi kuziweka mbili zipambane. Hii madhabahu ina mamlaka kuliko mamlaka yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana hata kama ni waganga, hata kama ni waganguzi, hata kama walikuwa ni waonaji, hata kama ni watabiri wa kichawi, watabiri wa mizimu, wakikutana na madhabahu ya nguvu ya Mungu, huwa hiyo madhabahu zinasinyaa, zinaungua, zinateketea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuwe kuna malkia wa kuzimu, kuwe kuna wafalme wa kuzimu. Wakikutana madhabahu yenye nguvu ya Mungu, madhabahu yenye mamlaka ya Mungu, madhabahu yenye jina la Yesu, hiyo madhabahu ya nguvu ya giza inayeyuka, inaisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda taratibu kidogo ili uelewe. Kwenye madhabahu hizo ambazo nilikuwa nafundisha wiki iliyopita, kule kwetu kuna utajiri mkubwa, lakini hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo. Kwa nini hakuna maendeleo? Kuna uchawi sana. Na mimi nilikuwa nataka nifanye hivyo kwa sababu nimeokoka.
Kulikuwa na wabunge ambao walikuwa wanafanya hizo kazi za kufanya wagombea ubunge, lakini wakifika pale wanakamatwa na wazee, wanapelekwa kwa waganga kienyeji, wanaanza kupewa madawa, wanapewa kinga, wanapewa nini. Kwa hiyo wanaongozwa na waganga kienyeji. Kwa hiyo hakuna maendeleo, hakuna chochote wanachoweza kuifanya, kwa sababu pia wale waganga na wachawi wanapinga maendeleo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna maendeleo mpaka leo. Sasa nimeshangaa sana wakati nikifanya mipango nataka kugombea bunge, Mungu ni wa ajabu sana, akanipa nafasi ya kuwa askofu, nikashindwa. Ni hapo ndio nikaachia ngazi. Lakini kwa nilipokuwa mchungaji nilikuwa nataka kwenda kabisa nikapambane nichukue ubunge, halafu niangalie namna ya kusaidia ile jamii. Na nilikuwa nachukua kirahisi, kwa sababu my classmate ndio madiwani, si ndio wenyekiti wa vijiji, si ni nani na ni nani. Na nishatengeneza mazingira. Na kadi nilikuwa nayo, kadi ya CCM. Niende nikachukue, maana huko ndio kuchukulia ubunge. Kwa sababu wakati mwingine hutaki usitaki, kama nimepita kwenye kura za maoni nitapita tu na kule juu. Sasa nia yangu ilikuwa nataka nitengeneze barabara, kwa sababu kuna utajiri mkubwa lakini hakuna barabara. Hapo watu wengi wanategemea ushirikina uganga. Mimi nataka nimtegemee Mungu, nifanye sasa mimi, kwa sababu wengine wakifanya wanaogopa. Ndio maana hata hii barabara hapa itengenezwe kwa sababu ya watu fulani hivi, vigagula fulani hivi. Hii barabara hii haitengenezwi, kuna vigagula fulani hawataki hii barabara ikamilike. Hawataki. Wanakuambia sisi tumeuza viwanja, tunanunua bodaboda zetu, tunataka watu vijana wetu waendeshe wapate fedha. Sasa wote wanaleta daladala au bajaji hatutaki. Mimi nasema watataka kwa jina la Yesu. Watataka kwa jina la Yesu. Kama tuliamuru daladala zije, daladala zimekuwa zikidaiwa, zitapita hapa kwenye barabara.
Amen.
Zitapita hapa.
Amen.
Sisi kama tuko hapa, sisi tuna neema, tuna upenyo wa kuleta maendeleo.
Amen.
Lazima tuvunje hizo falme au vigagula wote, hizo madhabahu tuzipige zote. Ndio maana nataka tushikamane wote, tupige hizo madhabahu. Hizo madhabahu za kichawi na kiganga zilizozuia mafanikio, zilizozuia mafanikio, maendeleo ya barabara, mafanikio ya daladala, biashara zisifanyike hapa Mbondole. Sisi lazima tuteketeze kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tukiacha hizo madhabahu, Mbondole itabaki hivi miaka yote. Mbondole itabaki kuwa kame tu. Mbondole itakuwa ni Mbondole ambayo ni kame. Kame. Kame isiyo na maendeleo. Kame maskini. Lakini nawaambia watu wa Mungu, tumekuja na neno la ufunuo kwamba neno jema linatoka Mbondole. Haleluya. Sasa kama linatoka Mbondole, lazima mtu akifika Mbondole apashangae Mbondole, aone daladala zinapita, aone wafanyabiashara wanafanya biashara, kila kitu kinaendelea kama kawaida.
Amen.
Lakini kama kuna vitu viko dormant, anashangaa neno jema lipi? Lipi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule kijijini kwetu nikakuta mimi siwezi sasa kugombea, ikabidi nianze kudili sasa kushughulika na hao wachawi. Nikaanza kuomba, nikawafarakanisha wachawi. Kwa hiyo mchawi na mchawi wafarakane. Wakaanza kugombana mchawi na mchawi na kurogana mchawi na mchawi. Sasa ukirogana mchawi na mchawi, mwisho wake lazima mmoja afe tu kati ya wale. Lazima mmoja amshinde nguvu. Akimshinda nguvu anakuja na mwingine tena anamshinda nguvu, na mwingine anamshinda nguvu, na mwingine anamshinda nguvu. Wameuana wachawi kule kama mvua. Kwa hiyo na Mbondole sasa lazima madhabahu ya Bwana yenye nguvu iwafarakanishe wale wachawi wote, wafarakane, wapigane, wauane. Haleluya. Hakuna watu watakaopatana wakatembea pamoja wakati wameshindana, hata kama wote wanafanya kazi moja. Kama wachungaji wanashindanaga, wanashindwa kutembea pamoja, itakuwa kama kienyeji. Wachungaji wale ambao wanahubiri neno la Mungu wanakuta wanashindwa kuelewana. Na hiyo ni makosa makubwa wachungaji kutokuelewana. Lakini hao waganga kienyeji wana uwezo wa kufarakana. Tena tukituma neno moja tu hata siku ya leo, nataka nikwambie watafarakana kijiji kizima. Tushangaa mganga huyu ampendi huyu, huyu ampiga huyu, anampiga huyu. Kwa hiyo badala wanaacha, wanahamisha vita kutoka kwenye familia yako, wanaanza kupambana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa madhabahu, nimezungumza madhabahu. Yule binti alikuwa ameiba miungu ya baba yake. Wewe umeiba nini kwa shetani? Hata kama ulinunua, umeiba nini? Umechukua nini kwa mganga kienyeji? Umechukua nini kwa wazazi wako? Umechukua nini kwa bibi yako? Umechukua nini kwa babu yako? Kwa sababu wengine umerithi vitu kutoka kwa babu zao. Kuna vitu walirithi. Kuna watu wanachanjwa chale, wanapewa vitu, wanapakwa dawa. Kuna watu wanamezeshwa vitu ndani, vinaingia ndani ya tumbo.
Unakuta anatembea alimezeshwa kitu. Kama nimezeshwa kitu, wewe niambie kwa wakati wako. Sitaki kuniambia hapo, utaona unaogopa. Tafuta nafasi yako niambie. Mimi kuna kitu nilimezeshwa ndani ya tumbo. Kipo ndani ya tumbo. Na wengine na unajua kabisa kipo ndani ya tumbo kwa sababu kinatembea, unaona kinaenda huku, kinaenda huku, kinaenda huku, kinatembea. Sasa unatembea na madudu tumboni. Wakati mwingine anaenda mgongoni huko, anatembea mgongoni, anarudi, anaenda huku. Acha vile vitu ambavyo nakutupia wachawi, vile vitu ni rahisi sana kuchomolewa. Kuna vitu ambavyo wewe ulirithishwa, uliwekewa, ulimezeshwa, ulipewa na wazazi. Na kuna wengine wananisikia, hawako hapa ndani ya madhabahu, wapo huko nje wananisikia. Walimezeshwa vitu, hivyo vitu vimekuwa mzigo mkubwa, hivyo vitu vimefanya sifanikiwe. Unataka kufanya jambo la mafanikio, huoni mafanikio, matokeo yake unakutana magumu tu. Unapofanya kila jambo lifanikiwe, unakutana na vikwazo tu. Wakati mwingine unashangaa kile unachokifanya hakieleweki. Kile unachofanya unagonga mwamba. Unagonga mwamba. Huoni matokeo. Unajiuliza maswali. Mbona baba kila siku pokea baraka na wengine wanafanya hey, hey, napokea, napokea, napokea. Hapokei. Kwa nini? Kwa sababu unatembea na madhabahu. Ile madhabahu inakwambia sio wewe, zile baraka sio kwa ajili yako. Zile baraka zilikuwa ni kwa ajili ya mtu fulani tu mmoja ametoka amefanikiwa. Zile baraka zilikuwa sio kwa ajili yako. Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mtu fulani. Ile madhabahu ndani yake kuna miungu. Ile miungu sasa inakusemesha kwamba sio kwa ajili yako. Ile miungu ni mizimu. Ndio maana hata Raheli alikuwa ametembea amechukua mizimu ya baba yake akamenunua. Na familia ya Yakobo ikawa ni familia ambayo inatunza mizimu. Hata kama alikuwa amebarikiwa, unafahamu Yakobo alibarikiwa na baba yake. Yakobo alibarikiwa na Isaka baba yake. Babake alimbariki, tena alimbariki akamwambia sehemu ya mwenye manono yatakuwa ndio mahali pako. Alibarikiwa kweli kama alivyobarikiwa, lakini alikuwa na miungu ambayo Raheli aliiba kutoka kwa baba yake. Sasa mabinti wazuri ambao wako GCC, wao wamesalimisha maisha yao kwa Yesu, wameachana mambo ya dunia. Lakini sasa kuna vitu inawezekana ulimeza. Hivyo vitu kama ulimeza ndani, utajibaraguza sana, lakini hutaona matokeo. Lazima uwe wazi, useme kuna vitu bibi alinimezesha, kuna vitu mimi nilimeza. Kuna watu hapa hata kama kitapika kitapika na tapika vitu hasemi, atatapika hasemi, anaombewa anatapika, wewe anatapika hasemi, aliingia kwenye gana. Maana mtumishi, wewe fanya mwenyewe unavyoweza, kama utagundua utagundua basi, lakini utajuaga mwenyewe. Hasemi, yani hayupo tayari kutoa msaada kwamba unajua mtumishi wa Mungu, mimi nilimezeshwa vitu hivi. Hasemi. Hasemi. Mimi nataka nikwambie hata kama ulizaliwa kwa njia ya uganga, ukiingia kwenye madhabahu ya Bwana, tunapoomba tunavunja hizo madhabahu. Haijalishi ulizaliwa kwenye njia ya uganga, Mungu anaweza kukubadilisha na akavunja hiyo, akakata hiyo network ya uganga, akakata hiyo network ya kichawi ya kimizimu, ukawa na uhalali kama mtu mwingine anayetakiwa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia ushuhuda nilipokuwa nimetafsiri jina la kwangu kwamba jina langu lilikuwa ni lenyewe ni kifungo cha ukoo. Sasa ninatokaje nifanikiwe? Nafanikiwaje? Napataje kazi? Napataje kibarua? Napataje kuishi? Nawezaje kufanikiwa? Nawezaje kununua gari? Mimi nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa nataka kununua gari. Nataka kumiliki gari, nataka kuendesha gari, nataka nionekane kijana anayejua kuendesha gari, nataka kuishi maisha fulani hivi, maisha yale ambayo natakiwa kuishi yale maisha. Halafu nataka kuishi yale maisha, ni miungu ya ukoo inasema hakuna. Unajua kilichotokea? Niliamua kuvunja lile jina, nikavunja vile vifungo, nikapasua ile miungu, nikaikataa ile miungu. Nilipoikataa tu, jina langu lilifunguliwa, likawa jina ambalo lina mafanikio sasa. Likawa jina la mafanikio. Kwa hiyo nilipoona tu nimefanikiwa kwenye ile eneo, nilianza kutafuta kazi, nitafuta kazi napata, nikaanza kutafutwa nifanye kazi. Nawaambia kweli, kwa mara ya mwisho mwaka 2000 na 8 na 9 nilikuwa natafuta nikawe manager kule Mwanza kwenye kampuni ya Yono Auction Mart. Nikaambiwa nitaje mshahara naotakiwa naotaka nikalipwa. Nikakataa. Sijatafuta hiyo kazi. Lakini pia nimefanya kazi katika mashirika mbalimbali, nimeona kibali kwa sababu nilikuwa nimevunja madhabahu za ukoo. Tatizo ni hiyo madhabahu unayotembea nayo tu. Tatizo ni hilo jina la ukoo unalotembea nalo. Tatizo liko hapo. Hilo jina limebeba miungu. Limebeba miungu. Kuna watu hawezi, wewe huwezi kufanikiwa kwa sababu wanakupima, wana ile wanaita nini? Wana darubini inayokupima kutoka mbali. Kile unachotaka kufanya wanakiona. Kila mpango unaofanya kwenye maisha yako wanauona. Kile unachotaka kufanya kijijini au mjini wanakiona. Unataka kusoma wanakuona. Unataka kufanya kazi wanakuona. Chochote unachojaribu kufanya wanakiona. Ndio maana wakati mwingine unapotaka kufanya mtihani, unaingia kwenye mtihani huoni. Ndio maana wakati mwingine unaingia kwenye mtihani, unaandika vitu havieleweki. Kwa nini wanakuona kile unachokifanya? Unafanya biashara, wanajua kabisa sasa hivi amepata mtaji wake mzuri. Sasa nataka kufanya biashara. Kile unachotaka kufanya, unashangaa mtaji ule ule, unashangaa. Siku moja tu mambo yameharibika. Kwa nini? Kwa sababu wanakupima kutoka mbali. Wanakucheki kutoka mbali. Wanakuangalia ile madhabahu ya ukoo inakupima. Inakuambia sasa hivi nataka kufanya hiki. Kwa hiyo wanapiga huko huko. Ufanikiwi. Bila kuvunjwa, bila kuombewa, bila kufunguliwa, huwezi kabisa. Ndio maana tunasema kuna vifungo vingine pia inataka utoe sadaka. Mungu awabariki. Wengine nimeona walikiachilia sadaka Jumapili hapa. Ile sadaka imevunja madhabahu zako kwa jina la Yesu. Umeona watu wametoa ile sadaka. Ile sadaka usione kama ni kidogo. Ile sadaka ina maana. Maana umetoa kwa kumaanisha. Ile sadaka ina nguvu, imevunja vitu fulani, imevunja. Na ile nikwambia umemsaliti kabisa shetani. Umesaliti mizimu. Umesaliti ile miungu. Umeisaliti. Na haikutaki, haikupendi kwa sababu umeisaliti. Nataka nikwambie kuna miungu wengine hapa napoongea waelewe kwa sababu wamezaliwa mjini. Wale waliozaliwa vijijini wananielewa. Unafika mahali unakutana na kijiji ambacho kijiji hicho kila mmoja aliyekwenda mjini wanamfahamu. Kila aliyekwenda mjini wanamfahamu. Kwamba walioko kijijini wanafahamika, walioko mjini wanafahamika. Kwamba wewe hatujulikani, wewe jina lako linajulikana kijijini, wewe haupo pale kijijini. Upo mjini na wanajua uko sehemu gani. Kwa hiyo kile unachokifanya huko wanakielewa. Biashara zinaendaje wanakielewa, kila kitu wanaelewa. Inawezekana wewe ndio unajua kama yani mimi siri yangu tu hapo, wanajua kila kitu. Kama biashara haziendi, jamaa biashara kila kitu kimegoma, kila mpango tu anatengeneza huendi, chochote kimefunga, tumefunga. Kwa hiyo kila unachogusa hamna kitu, uone matokeo. Kama ukilala njaa wanajua. Kama umekula wanajua. Huwezi kuamini ninachokuambia. Wanajua. Ndio maana ukifika kwa mganga wa kijijini kwetu utasikia wewe umelala njaa siku 3. Naambia ndio kweli. Wala kumwambia mtu, ila wamepima, wamejua toka kijijini. Wanajua. Ile madhabahu ya ukoo inaelewa. Kwamba wewe maisha mjini yamegoma, wanaelewa. Kwamba kile unachofanya kiendi, wanaelewa. Kama unaishi na mme, wanajua. Kama utaishi mpaka lini, kwamba utaishi mpaka mwisho, wanajua kabisa ile ndoa sio ndoa. Wanajua. Wanajua. Kwa nini wanajua? Kwa sababu zile ni madhabahu za ukoo. Zinakuongoza kupitia jina la ukoo. Kumbuka kwamba wewe ni unaitwa jina la ukoo kwa sababu una damu ya ukoo. Hiyo damu ya ukoo imebeba jina lako. Ndio maana hata kama ungelinga namna gani, jina la ukoo linakubeba. Yaani hata kama ungefanyaje, ulikuwa mjanja vipi, jina la ukoo linakubeba. Na hilo jina la ukoo ndio lilobeba miungu ya ukoo. Huna namna ya kukwepa. Njia ya kukwepa ni kwenda kwenye madhabahu, ni kuvunja hiyo madhabahu ya ukoo, ni kuvunja hilo jina la ukoo, ni kukomboa hilo jina la ukoo, ni kukomboa jina lako la ukoo. Ili hata damu ulionayo uwe na damu ya Yesu.
Ndio maana kuna damu ya Yesu, kazi yake ni kutakasa, kukomboa, kukufungua kutoka kwenye hizo madhabahu. Wiki iliyopita nimesema kuna watu ambao hata kama ungekuwa binti mzuri, mwisho wake unaishia kuzaa nje ya ndoa. Na utaishia kuzaa watoto watoto. Huolewi. Kwa nini? Kwa sababu katika miungu ya ukoo haitaki muolewe. Lakini kunakuwa na mabinti wa kawaida tu, tena wala sio wazuri sana. Wanaolewa, wanafunga zao ndoa, wanaishi maisha mazuri, tena wanaolewa kwa matajiri kabisa. Wewe kazi yako ni kwenda kuchungulia tu kwa tajiri na uzuri wako. Wewe wakipatikana kwenye matajiri wanakuja kukuchezea tu, wanakuacha. Kwa nini? Kwa sababu miungu ya ukoo haitaki ufanikiwe. Haitaki ufanikiwe. Kwa hiyo matajiri wakugeuza wewe ndio dampo, mahali pa kuharibu. Na ndio maana nilikuwa nazungumza kwa habari ya kuoa au kuolewa. Unataka kuoa lakini wewe miungu yako ile ya ukoo, ile miungu haitaki uoe. Unakuja kuoa madhabahu mwenzako. Madhabahu mwenzako maana yake kama wewe jeuri unakutana na jeuri mwenzako. Kama wewe ndio kauzu unakutana na kauzu zaidi yako. Halafu unataka kujifanya mbabe wakati mimi ndio mbabe kuliko wewe. Nilikuwa nasema hivi, huwezi kuamini kwamba unakuta madhabahu mbili zinakaa pamoja, madhabahu nyoka na madhabahu simba. Sasa simba kila wakati anaunguruma tu, anatishia hata kumng'ata. Lakini nyoka kila wakati anambiringisha, anataka kummeza. Sasa madhabahu nyoka, wewe unaweza kujiuliza na mume wako, wewe ni madhabahu nyoka na au mwingine ni madhabahu simba. Nani kati yenu? Hasa hizo madhabahu mbili zikikaa pamoja. Ukikuta mwanaume siku moja amekufa, ujue madhabahu moja imemezwa hivi. Au ukakuta mwanamke amekufa, ujue madhabahu hiyo imemezwa, imekosa nguvu, imemezwa. Kwa nini? Kwa sababu hizo madhabahu zipo. Kama uamini, kuna watu ambao wanakuta anafiwa na mume wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Mtu amefiwa na wanaume saba. Kwenye Biblia ukisoma utasikia kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura 5. Mtu mmoja alifiwa na wanaume saba. Kaolewa na wanaume saba na kafiwa na wanaume saba. Alipofiwa na wanaume saba akaulizwa. Akaja wanane akataka akamuuliza Yesu mmoja, akamuuliza wanane akasema hivi, huyo mwanamke alifiwa na wanawake saba. Sasa huko mbinguni atakuwa mke wa nani? Sababu aliolewa na wanaume saba wote. Yesu akamwambia mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Kule hakuna kuoa wala kuolewa. Unajua wale jamaa walikuwa wanaenda kimiramira, nafikiri ilikuwa kule mbinguni anaanza kuombaniana kwamba wewe ulikuwa mke wangu, mke wangu njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Kila mtu anamwambia njoo huku. Hakuna hiyo. Mbinguni huko hakuna hiyo. Achana na dini ambazo zinazungumza kwa habari ya wanawake kwamba ukiwa na mwanamke mmoja hapa duniani ukienda mbinguni unapewa wanawake eti saba wenye macho kama vikombe. Hiyo dini hiyo inafundisha nayo dini si za kuzimu. Unapewa eti wanawake saba wenye macho mazuri kama kikombe. Sasa kikombe ni kizuri. Hapo mbia utapata thawabu sana huko, utapata wanawake wenye macho kama vikombe. Unajua utakuwa na tisha macho kama kikombe. Sasa nazungumza kwa madhabahu ambazo tumezaliwa nazo. Kwenye madhabahu yako kuna mashangazi wale ukipima utajua tu mashangazi ya waolewaji. Hawaolewi olewi, na wewe unataka kuolewa na kufunga ndoa na kuwa na maisha mazuri. Angalia ile madhabahu ya kwenye familia haiko vizuri. Wewe ni kama cheni, kata hiyo cheni hapo ili utoke mwenyewe ufanikiwe mwenyewe na watoto wako. Utafanikiwa wewe, watafanikiwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wasomi kwenye familia. Kata hiyo cheni. Mimi nataka nikwambie, nilipokata hiyo cheni ya ukoo ndio nimesoma sasa. Nikaanza kupandisha diploma na degree. Baada ya kukata hiyo cheni. Vinginevyo ilikuwa ni ngumu sana. Nakwambia mama ni shahidi, mimi ndio nimesoma kwenye familia kuliko wote katika watoto 10. Na bado nina uwezo wa kuendelea kusoma mpaka PhD na uwezo.
Na uwezo mpaka sasa hivi. Na akili ninazo, naweza kusoma. Na chance ninayo ya kusoma, hata sasa nikitaka kusoma naweza. Naweza kwenda Ulaya nikasoma. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshatengeneza mazingira. Nimekata ile cheni ya ukoo, nimekata ile cheni, imejiachia, imeenda kwao. Mimi niko peke yangu, naweza kusoma, naweza kufanikiwa. Lakini sasa wengine kuanzia form 1, kama sio form 1, form 2, sio kama la 7 la 4. Na mimi nitaka kuacha shule ikiwa darasa la 6. Ile madhabahu ya kweli ilikuwa na nguvu kunivuta. Nilikuwa nacheka sana kakaangu mchungaji tulipokutana kule jijini. Kakaangu ni mchungaji, mimi ni askofu. Na nimezaliwa mimi ni wa saba kutoka kwake yule mchungaji. Lakini nikiwa naye huwa ni mtu ananiheshimu kama askofu na ananipa heshima kama askofu. Sasa yule mchungaji akawa anacheka juzi, alinikumbusha, ananiambia unakumbuka ulikuwa unataka kuacha shule darasa la 6? Nikamwambia kaka usinikumbushe. Sio kwa fimbo zile ulizonichapa. Maana yule kakangu alitumiwa na Mungu akanitandika fimbo kama naua. Kumbe alikuwa anataka kubeba hii neema ambayo ipo sasa. Alitandika fimbo kata kwa, nilikuwa darasa la 6 nikaacha shule. Nilikuwa naongoza shuleni kuanzia la kwanza mpaka la 6, nikasema nina akili peke yangu darasa zima, naacha shule. Kana unaonekana wajinga hata wajipiti. Hakuna competition. Yaani mimi kila siku ni wa kwanza, tu wa kwanza, tu wa kwanza. Hata nisiende shuleni nikifanya mtihani wa kwanza. Sasa kuna nini hapo? Nikamwambia hakuna kitu, naacha shule. Kaka yangu alitandika fimbo. Nikamwambia sitakuita kaka yangu hata siku moja. Lakini sasa hivi namheshimu sana, naona ni kaka yangu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu amenisaidia. Haleluya. Ndio maana hata wengine hapa wakihubiriwa injili wakikuta imemgusa anachukia, ana nazira. Sira na kuzira kabisa. Hataki kuambiwa kweli. Mimi niliumia na viboko, lakini leo namshukuru Mungu. Nilirudi shuleni nikaendelea na shule. Hapo pia sio kwamba nilikuwa muuni. Nimeacha shule nimeenda kumsaidia mama yangu kazi za kulima. Kwa nalima na mama tu. Fanya kazi za kulima. Namsaidia mama, namsaidia mama, nilikuwa nampenda sana mama yangu. Saidia mama kulima. Fanya kazi zake. Nilikutwa shambani tena nimeshika jembe namsaidia mama kulima. Kule kule nilitandikwa fimbo. Kule kule. Nikamwambia wewe ndani, nikamwambia msaidie mama. Wewe nenda shule. Sasa ile madhabahu kwa ilikuwa inanivuta. Haleluya. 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 Kwa hiyo ni tafsiri jina langu, nikasema jina langu ni Kamba. Ilikuwa ni tafsiri ya Njawike, maana yake kamba iliyofunga mahali pamoja inaweza kujizungusha, au kama ni mbuzi anakula majani yanayozunguka mahali hapo tu. Maana yake huwezi kufanikiwa, huwezi kwenda mbali. Lakini nilipokata nimeweza kufanikiwa. Nimeweza kufanikiwa. Nimeweza kutoka. Hata wengine wameshangaa kule kijijini, imekuwaje huyu jamaa huyu? Hata my classmate walishangaa, imekuwaje? Ametokaje? Ametoka vipi huyu? Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipookoka niliamua kukata network ya mizimu na miungu ya ukoo, nikaachana nayo. Nikasema mimi nasimama mimi kama mimi. Ukweli nikwambie, nilikuwa sijui mahali pa kutokea. Sijui nitafanya fanyaje, ni sijui nitafanyaje, sijui nitasimamaje. Nilikuwa namwambia Mungu nisaidie, mimi sijui nasimamaje, sijui nafanikiwaje, sijui nasomaje, sijui. Lakini hatimaye Mungu alifanya njia, nikafanikiwa, nikasoma. Inawezekana pia hata wewe hujui mahali pa kuanzia. Inawezekana unashangaa kwamba ni vipi nitatokaje, mbona leo naona haya maisha. Nataka nikwambie utatoka tu. Chana na mambo ya miungu ya ukoo, chana na vile miungu. Kama ulichukua vile miungu, rudisha vile miungu, choma vile miungu. Saliti hivyo miungu, halafu utoke mwenyewe, ufanikiwe mwenyewe. Uone matokeo ya mafanikio yako. Mahali ambapo unakuta familia nzima hawezi kushinda, wewe ndio unashinda, wewe ndio unafanikiwa, wewe ndio unainuliwa, wewe ndio kila kitu kinakuwa sawa. Hapo unakuwa msaada kwenye familia. Wanapata ushauri kutoka kwako, wanapata mawazo mazuri kutoka kwako, kwa sababu wewe unaye Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza hivyo kwa sababu hakukuwa na mtu aliyekuwa anafunga ndoa kwenye familia yetu. Sijui kama mnanielewa. Lakini sasa hivi familia karibu yote tumefunga ndoa. Naeleza kitu ambacho kulikuwa tunahudhuria kwenye harusi za wenzetu.
Yaani wewe kwenye harusi ya mwenzako ndio unatoa mchango, unafanya nini na kushiriki, lakini kwako hakuna. Lakini sasa hivi huwezi kuamini familia nzima wamefunga ndoa. Hata yule kakaangu alikuja hapa naye alifunga ndoa. Hata kama ni Maliki alifunga. Na mimi ndio nilikuwa msimamizi. Tena mimi nikajitolea wakati nilikuwa na usafiri wangu, gari ya kwangu hii hapa najaza mafuta mwenyewe na vitu vingine nafanya mwenyewe. Kaka yangu ni mkubwa. Na dada zangu wakafunga ndoa, na kaka zangu wengine wakafunga ndoa. Tuko wanne wa kiume, hakuna ambaye hajafunga ndoa. Na wa kike amebaki mmoja tu, last born. Naye atafunga ndoa siku sio nyingi. Sasa nazungumza hayo kwa sababu tulikuwa katika maisha hayo unayoyafahamu wewe, lakini tumetoka huko, tumeshinda, tumetoka kwenye vifungo. Ziko madhabahu, nataka nikwambie, kama hujui, wengine mnajua kupeleleza wazazi, waeleze wapeleleze wazazi wako. Ziko madhabahu za ukoo ambazo hizo madhabahu ukiingia huwezi kufanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia Jumapili kwamba nitashuhudia kidogo jina la mke wangu. Jina la mke wangu, jina lake ni zuri sana. Anaitwa Peres. Mke wangu anaitwa Peres. Peres maana yake ni ufalme uliogawanyika. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume kwa wakati wako, lakini ukasoma pia kile kitabu cha Danieli sura ile kuanzia 20 na kuendelea, utakutana kitu neno Peres. Peres maana yake ni ufalme. Nimesema huko mbele nitatafsiri majina. Kuanzia wiki ijayo nitatafsiri majina ya watu. Nitatafsiri majina yako. Hata kama jina lako ni la Kiingereza au la Kiswahili au Kilugha, nitakitafsiri tu. Nitajua tu tafsiri yake. Wewe ukinitajia tu jina lako nitajua. Sasa jina la mke wangu maana yake ni ufalme uliogawanyika. Ufalme uliogawanyika. Ufalme uliogawanyika maana yake naweza kusema ni ufalme uliogawanyika kutoka kwake umegawanyikia kwangu. Umegawanyika hivyo. Kwa hiyo tumegawana ufalme. Sasa jina la pili ambalo ni jina la baba yake halina shida. Shida ipo kwenye jina la tatu la ukoo. Jina la ukoo anaitwa Nyato. Sasa Nyato maana yake nini? Nyato maana yake ni jamii ya nyoka anayetembea taratibu. Tembea taratibu sana. Anaweza kukufikia ukiwa hujajua. Anakuja taratibu mpaka anakusogelea. Ni nyata. Yaani kama nyoka ananyata. Sasa nitoa mfano kama ndio sasa mimi sasa ndio kama kamba nimejizungusha ndio inakaa. Hapo ndio anakuja amekuta umejibana kabisa. Anachofanya ni nini? Anakumalizia na kumeza. Kwa hiyo mimi nilipotambua jina lake tulitatua mapema hilo tatizo. Nikasema hili jina lazima tulishughulikie bwana. Tukalishughulikia lile jina. Nikavunja Mungu alipokuwa amenifunulia. Nikakata, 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 vunja, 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 kata, teketeza. Kabili jina hapana. Haleluya. Baada ya pale jina lake likawa ni jina sasa sio, halina tafsiri tena mbaya. Halina vifungo tena. Halina vifungo. Ni jina kama jina lingine, jina zuri tu ambalo limekombolewa, ni Nyato iliyokombolewa. Nikamwombea, nikamfungua pia, ili kusudi damu ya ukoo itoke, ingie damu ya Yesu ndani ya mwili. Nimesema kitu cha ajabu sana. Unaweza kaamuru damu ya ukoo ya ukoo itoke, ingie damu ya Yesu. Ikiingia damu ya Yesu ndani, kwa hiyo hakuna maagano, hakuna vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mahali fulani baada ya kuishia kusoma, mimi nilimwambia sasa mama utaendelea kusoma. Nikamwendeleza. Imewezekana. Nilikuwa namwambia mama akasome serikalini kana kwamba akasome chuo kana kwamba niliweka mimi nafasi yake ya ajira serikalini. Nikamwambia kitu kinachozungumza habari ya imani. Baada ya kufunguliwa vifungo, nilimwambia nenda kasome na ukifika utasoma na utafanikiwa. Nenda shule mama. Mama kaenda shule.
Kaniachia watoto wawili, Hosiana na Samueli, nikabaki nao. Nikamwambia mama, nenda shule, kaenda miaka 2. Nikamwambia kuna ajira huko mbele, kaichukue ile ajira. Itatusaidia huko uzeeni baadaye. Sasa nazungumza kitu kana kwamba nimeweka mimi hiyo nafasi. Na kweli amepiga, amemaliza, akaenda kuchukua ile ajira. Tena alipomaliza tukaunganisha. Alipounganisha, nakwambia kitu ambacho kitakusaidia. Akaenda akachukua ile ajira. Alipochukua ile ajira nikamwambia sasa mama, umeshachukua ile ajira, endelea, itakusaidia. Na hapo mama maana yuko pale. Nilikaa sehemu kulikuwa na nafasi nitakuwa nikasome mimi. Nikamwambia mimi siendi kusoma. Kasome mama kwanza. Nikamwambia kasome wewe, ukimaliza kusoma mimi nitakuwa naenda shule, wewe utabaki na familia. Ukiwa unapata mshahara kwa kusaidia na familia yako. Kwa nini madhabahu zile za ukoo zimevunjika? Mimi ningekuwa na madhabahu za ukoo ningeanza kufikiria akienda shuleni huyu, akifika shuleni kule atapataga mchumba kule shuleni. Madhabahu za ukoo zinakuwa zina mawazo mabaya. Kwamba atapata mchumba, sio itafanya nini, huyu atafanya nini, kelele nyingi. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za ukoo hazitaki mafanikio. Wewe unaweza kufikiri una wivu, kumbe huna mafanikio. Roho za ukoo hazina mafanikio. Huwezi kufanikiwa. Kile unachofanya cha maendeleo, mke wako akitaka kufanya biashara, una mawazo naye mabaya tu. Huwezi kufanikiwa. Hiyo ni madhabahu ya ukoo, sio ya mke, wakati mwingine ni mme. Ndio madhabahu zake za ukoo zina shida. Kwa nini? Kwa sababu akifanya biashara unahisi kama atakwenda kuolewa huko. Akifanya hiki unaona kama ni matatizo atakutana nayo kule. Kwa hiyo unakuta ile madhabahu ya ukoo haitaki mfanikiwe. Haitaki. Ndio maana nakwambia mimi ningekuwa na hiyo madhabahu nisingeruhusu mke wangu akae chuo miaka 2. Kwa nini? Kwa sababu utahisi vitu vingi akiwa chuoni. Utawaza mambo mengi akiwa chuoni. Lakini mimi sijawahi kuwaza dhambi hata siku moja. Sijawahi kumwazia mke wangu lolote. Hajawahi yule pale. Sijawahi hata kuhisi hata kufikiria mabaya. Ila anachojua tu ni wakati wa majira ya kusoma akasome. Na kwenda akaenda akachukua nafasi akapata. Nataka niwaambie kweli, madhabahu ya baba ina nguvu sana. Yaani damu ya ukoo wa baba ina nguvu sana. Ndio maana watu wengi wamerithi vitu vingi, wengine wamerithi roho za uzinzi kutoka kwa madhabahu za baba. Hata kama angefanyaje, unakuta amerithi hiyo roho, spirit anayo, yaani inamtesa, inamharibu, inamtesa, inamuumiza. Wengine amerithi roho za utapeli, utapeli. Wengine amerithi wizi, yaani hata angefanyaje angekuwa navyo bado ataiba tu. Hata angefanyaje anaiba. Kwa nini? Kwa sababu ameshazoea hizo roho zinamtesa. Mwingine ni uongo, yaani karithi uongo tu. Kuna mtu mmoja alikuwa muongo na yeye ni muongo. Anatengeneza jambo la uongo kabisa. Uongo kabisa. Kwa nini? Madhabahu za ukoo. Anaweza kusema kitu utafikiri ni kweli na unamwamini, kumbe sio kweli, ni uongo. Halafu kuna watu ambao wanatengeneza na madhabahu hawajitambui, hawajijui kama ni madhabahu, wanatembea nazo. Wamerithi lakini hawajui. Ila tu wanaota ndoto usiku. Wanakuta kuna mambo ya ajabu ajabu, matukio ya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu ambavyo unakuta huna interest navyo vya mafanikio, lakini vile visivyo na mafanikio ndio una interest navyo. Yaani kuna vitu unavipendelea ambavyo havina mafanikio, ila kuna vitu vyenye mafanikio hivyo upendelei kabisa. Yaani unataka kufanya vitu vya mafanikio unashindwa kuvifanya kwa uhakika, lakini vitu visivyo na mafanikio ndio unavifanya kwa uhakika sana. Kwa nini? Ni madhabahu za ukoo zinakutaka ufanye hivyo. Yaani ukipata kazi huwezi kufanya kwa ufanisi mzuri, ila kwenye swala la uharibifu ndio unalifanya vizuri sana. Fanya vizuri sana. Ujue ni madhabahu. Hiyo ni miungu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Nataka niwaambie kitu ambacho ni cha kweli. Kama tutatoka kwenye miungu na mizimu ya ukoo, tutashangaa. Hili kanisa tutaanza kuitwa kanisa la matajiri. Nakwambia kweli.
Tutaitwa kanisa la matajiri kwa sababu tutafanikiwa sana kiasi kwamba watashindwa kutuelewa. Watashindwa kutuelewa. Sio wengine watakaohamia watafanikiwa, sisi tutafanikiwa sana mpaka watu watashindwa kutuelewa. Lakini siri hawajui, kumbe siri tumekubali kuvunja madhabahu za ukoo. Kuna baba yako mdogo yuko kijijini ni mchawi sana. Kuna babu yako yuko kijijini ni mchawi sana. Kuna bibi yako yuko kule kijijini ni mchawi sana. Yupo shangazi mmoja ni mchawi sana. Wewe unataka kuolewa, huyu shangazi hajawahi kuolewa. Wewe unataka kufunga ndoa, huyu shangazi hajawahi kuona maisha kwa watoto wake. Wewe hujawahi, unataka kufanikiwa wakati bibi yako hajawahi kuona matokeo ya namna hiyo. Ndio maana ili ufanikiwe ndoa yako lazima mjini ufunge kimya kimya. Bibi ajue kabisa, anakuja kusikia tu tushafunga ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ile miungu ya ukoo. Ili ufanye biashara ieleweke, lazima uwe na siri, uambie wapendwa tu, usiwaambie watu kijijini kwako. Wewe ujitoe wewe kama wewe, ufunguliwe wewe kama wewe. Unataka kusoma mpaka chuo kikuu, lazima utoke peke yako, ukate huo mnyororo peke yako. Unataka kupata kazi nzuri, wewe kama wewe. Unataka kuwa daktari, wewe kama wewe, lazima ujitoe. Unataka kununua gari, unataka kujenga nyumba, unataka kumalizia nyumba, wakati watu wa ukoo ukitaka kujenga umalizaje nyumba. Wewe unataka kufanya, lazima ujitoe wewe kama wewe. Unataka kutumika, unataka kuwa mchungaji, kwenye familia yenu hakunaga mchungaji. Lazima ujitoe wewe kama wewe. Hakuna askofu, wewe unataka kuwa askofu, lazima ujitoe wewe kama wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe kama wewe uamue kwamba mimi nimekataa, nataka mimi kama mimi nifanikiwe, na unafanikiwa. Nataka nikwambie, inawezekana. Inawezekana. Unao uwezo mkubwa kuamua wewe kama wewe, na ukawasaidia ndugu zako, na ukasaidia familia yako, na ukamsaidia mama yako, kwa sababu hii madhabahu inaweza kuta pia iko na mama yako. Mama yako yuko na madhabahu kule kijijini, lakini nakutesa huku mjini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kuachana achana kwenye ndoa ilitesa mashangazi, ilitesa mabibi. Wewe unataka uishi kwenye ndoa, hujakata hiyo minyororo, utashangaa, utaendelea na wewe utaolewa, utaachana hata kama umeolewa kwa ndoa. Lazima tuwe na watu walioamua kukataa madhabahu za ukoo, kuvunja madhabahu za ukoo ili wafanikiwe wao kama wao. Watu wao wakifanikiwa huwa wanakuwa baraka. Nazungumza hiyo kwa sababu hata mimi kwangu nimetokea kwa sasa ni mfano. Ni baraka. Nataka niwaambie ni baraka. Unataka kuwa na fedha, huwezi kuwa na fedha kwa sababu hakuna mwenye fedha kwenye familia yenu. Hakuna mwenye fedha kwenye ukoo wenu. Baba ana fedha, mama ana fedha, babu ana fedha, bibi ana fedha, kila mtu ana fedha. Wewe unataka kuwa na fedha wewe kama wewe, lazima ukate huo mnyororo wa madhabahu ya ukoo ili ufanikiwe wewe kama wewe. Unataka kuishi maisha ya raha wakati familia yenu yote wanaishi maisha ya shida. Lazima ukate huo mnyororo wa madhabahu za ukoo ili maisha unayoishi wewe uishi tofauti na wao. Ili ukiwakomboa, ukikombolewa wewe ukomboe na wenzako. Unaishi na magonjwa, familia inakaa na magonjwa, unataka wewe kuishi bila magonjwa, kata mnyororo. Utashangaa, utaishi maisha ya ajabu sana. Kabla sijaingia kwenye maombi haya, naenda kukuongoza ili tuombe. Kama kuna mtu yuko hapa hajaokoka, inua mikono yako juu. Njoo mbele. Kama unataka kuokoka, njoo mbele. Njoo mbele. Nataka nikwambie iko siri ambayo Mungu atakutendea baada ya wokovu.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nakuja kwako, natubu, naomba nisamehe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunisamehe. Amen. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia kibali na nguvu ya Mungu kwa binti, nikivunja madhabahu za ufalme wa giza. Kila mfalme wa giza, toka ndani yake, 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 kwa jina la Yesu nakuamuru, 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 nakuamuru. Shetani na mamlaka, toka! Wewe madhabahu ya ukoo, wewe mizimu, toka! Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka wewe mateso, una mamlaka. Nakata mawasiliano kuanzia leo, nakata mawasiliano kuanzia leo, kata mawasiliano kuanzia leo, kata mawasiliano kuanzia leo, kata mawasiliano kuanzia leo, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya Mungu. Baba, mbariki mama huyu katika maisha ya wokovu. Saidie Bwana, nakemea roho ya mizimu, nakata mawasiliano, kila nguvu za ukoo, kila roho za ukoo zilizotembea na jina lake kwa muda wa miaka mingi. Kata mawasiliano kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani na mamlaka, toka, mwachie mama huyu. Madhabahu zote za ukoo nazikemea, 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 nazikemea kwa jina la Yesu mwana aliye hai. Pokea. Sasa ninataka kwenda kuomba. Hii mkiwa mmebaki hapa, kama unaona kwa kweli ukoo wako una nafuu, unaweza kubaki hapo kwenye kiti. Kama unaona ukoo wako kweli unahitaji msaada wa Mungu, kuna mahali ambapo unahitaji kukata, nataka nikuongoze maombi ya kukata hizo koo. Nataka utoke wewe kama wewe, ufanikiwe wewe kama wewe, bila kuangalia ukoo wako. Ukifanikiwa wewe, network itaanzia hapo kwako mpaka kwa watoto wako, mpaka wajukuu zako. Yatosha kukaa kwenye mnyororo kwa muda mrefu, yatosha, yatosha, yatosha. Hebu kama uchoke, sema imetosha, imetosha. Sema imetosha. Nataka nikwambie wewe, ukifunguka wewe utaponya familia yako, utaponya ukoo wako, utaponya, utawasaidia kama inua mikono yako juu. Sema Mungu Baba, Mungu Baba, nakuja kwako kwenye madhabahu yako. E Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka, usiyeshindwa. Na kuomba leo nivunje mnyororo wa madhabahu ya miungu ya ukoo inayonifuatilia siku zote za maisha yangu. Nimechoka kuishi maisha ya aina hii. Natamani niishi maisha ya kufanikiwa mimi na uzao wangu. E Mungu Baba, nimechoka kuteseka na madhabahu za mabibi, za mababu, za mababa, za kina mama, madhabahu za ukoo, madhabahu za kabila. Nimechoka. Naomba siku ya leo, Mungu wangu, kata huo mnyororo, kata, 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakata, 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 ninakata mnyororo upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, upande wa kabila langu. Nakata, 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 nakata vifungo vyote vilivyofungwa kwenye maisha yangu, vilivyofungwa kupitia jina la ukoo wangu. Ninakata, ninakata, ninakata kuanzia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, naomba nifungue, nivue ile kamba ya kifungo cha ukoo, ile kamba ya kifungo cha familia, ile kamba ya kifungo cha jina. Bwana, nivue ile kamba, nisitaki, nimeichoka, nimeichoka, sitaki, nimekataa. Jina langu nalikomboa, jina la ukoo wangu nalikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jina langu kufanana na tabia ya jina ninakataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninachukua nafasi ya peke yangu kwa jina la Yesu. Ninabadilisha jina langu, ninabadilisha jina la ukoo. Kuanzia leo nimeoshwa kwa damu ya Yesu, nimetakaswa kwa damu ya Yesu, nimesamehewa kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, nakuomba leo unisikie, unioshe, unitakase, unifungue na kuniweka huru. Mimi ni mtoto wako, naomba Bwana, naomba Bwana unisikie siku ya leo, siku ya leo miguu yangu imekanyaga kwenye madhabahu. Ninaomba Bwana, madhabahu yako Mungu ina nguvu, initoe kwenye ufalme wa giza, initoe kwenye vifungo, zile kamera za kichawi zinazonifuatilia za ukoo nazipasua kuanzia leo, hazitaniona kuanzia leo. Nazipiga upofu, nazipiga upofu, hazitaniona. Zile dira za kimizimu hazitaniona, nimezikataa kwa jina la Yesu. Nafanikiwa kwenye maisha yangu, iwe ni familia, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni kazi, nafanikiwa, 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 iwe ni uchumi, nafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mahali nilipowekewa mtego na ukoo wangu kupitia jina ili nisifanikiwe, kwa jina la Yesu, leo hii nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano kwa jina la Yesu. Kila mahali jina la Yesu litaniongoza. Ee Bwana, nisaidie ili nikutumikie. Ni katika jina la Yesu ninaomba, nikomboe vizazi vinne kuanzia mimi na uzazi wangu na uzao wangu, watoto wangu, wajukuu zangu, vitukuu vyangu na vilengwe vyangu, nimevikomboa kwa damu ya Yesu. Havitarithi damu ya ukoo, havitarithi agano la ukoo, havitarithi mizimu ya ukoo, havitarithi uchawi wa ukoo kwa jina la Yesu. Na vitu vyovyote nilivyovimeza bila kujua kwenye maisha yangu, ninaviyeyusha na kuvitoa kwa jina la Yesu, vitoweke kwenye maisha yangu. Ee Bwana, natamani kufanikiwa, nifanikishe Bwana, nitendee muujiza ili ushuhuda kwenye maisha yangu. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Kwa maombi haya umevunja minyororo na mikataba yote ya ukoo inayotokana na jina lako. Inua mikono yako juu. Pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kukombolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila jambo unalofanya lifanikiwe.
Amen.
Kila jambo unalofanya lifanikiwe.
Amen.
Kila kazi ifanikiwe.
Amen.
Kila biashara ifanikiwe.
Amen.
Kila kazi upate. Kila mtaji unaotaka upate. Kila njia iliyofungwa imefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ya mikono yako ipate kibali katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wale wagonjwa, magonjwa ya kurithi, Kwa jina la Yesu umepona. Umepona. Kwa jina la Yesu umepona.
Hakuna aliye kama wewe Yesu. Hakika wewe Yesu unaweza. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunakuabudu, unastahili Jehova. Unaweza,